Yaani kaka, siku zote hutaki kumleta wifi, leo nimemleta mwenyewe hapa.
Kwani nikakwambia nani kwamba ni wifi yako?
Basi bwana, haya mgeni wako huyo, kwa heri.
Acheni kubishana, chukueni kitu mwekeni bei pale.
Shikamoo bibi.
Tatizo mjibu wako mbishi.
Marahaba, ujambo.
Jambo.
GUM HEE GUM HEE GUM HEE GUM HEE GUM HEE GUM HEE Deewana.
Karibu Tunda.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kae.
Mimi sikai kwenye kiti, nataka tu hapo kwenye mkeka.
Tunda, karibu kwetu.
Asante.
Kama surprise.
Amna, nimepita huko, nimeenda kule kijijini kwenu, nimekuulizia, bahati nzuri nimekutana na huyu ndugu yako. Amenileta.
Mdogo wangu huyo. Kidogo changu cha pekee. Bibi.
Haya.
Huyu ni rafiki yangu.
Ndiyo.
Ndipo huwa napelekaga maji kwao pia, mama yake ndo bosi wangu pia. Tunda.
Abe.
Tunda bibi yangu naishi naye hapa nyumbani.
Haya, nashukuru kumfahamu bibi.
Haya.
Karibu.
Asante.
Karibu sana Tunda.
Haya, asante.
Sisi tupo. Sema huko kwetu chai yetu miogo, sijui nikuletee muogo au nikuletee hata maji uchambe kwa.
Niletee tu maji.
Maji? Basi ngoja nikuletee maji kwa.
Haya, asante.
Ah, karibu.
Haya, asante.
Panda mambo.
Wewe tena. Poa, vipi?
Shwari mzima.
Mimi mzima tu, sijui wewe.
Safi, samani. Nilikuwa namuulizia dadi, sasa nimemkuta.
Namuulizia Shidadi. Hivi wewe una matatizo gani?
Matatizo?
Maana kila ukija hapo namuulizia Shidadi, Shidadi. Kuna maana wewe namba za simu zake huna, kwao upajui. Kila siku ukija hapa ni Shidadi, ni Shidadi tu.
Simu yangu imeharibika.
Ah, simu yako leo imeharibika.
Hey.
Sasa sikiliza, nafikiri wewe ni mzima, una miguu. Unaweza kunyoosha ngoko zako hizo moja kwa moja mpaka kwao. Tusisumbuane. Maswala ya kuulizana Shidadi kila siku mimi sitaki.
Ila sijaja kumuulizia kwa ubaya. Mbona unanijibu majibu kama hayo?
Sijali.
Basi kama nimekukosea nisamehe.
Safari njema.
Ndio yamekuwa hayo.
Nenda kwao mama, mambo sio mengi. Nishachoka kila siku mnamuulizia Shidadi tu, kwani sio kila mtuoni.
Haya basi kama nimekuudhi basi nisamehe.
Natukera bwana.
Imetara moyoni, huzuni imetara moyoni.
Njoo.
Habe mume wangu.
Vipi? Naona chakula mpaka sasa hivi bado tu.
Safi, niambie. Ndio naandaa mume wangu.
Mwanangu Tunda yuko wapi? Ni muda sasa, simuoni wala simsikii.
Ni kweli mume wangu. Tunda aliniaga toka asubuhi, alienda kwa rafiki yake. Ila sijajua mpaka sasa hivi.
Hii tabia naona inajirudia, wala sio mara moja humu ndani. Sasa basi, naomba ukae na mwanao muongee. Ili jambo sijafurahishwa hata kidogo humu ndani. Haiwezekani mzazi wake nipo, mwanangu simuoni.
Ni kweli mume wangu, nitaongea naye akija.
Jitahidi ili tatizo liwe mwanzo na mwisho kujirudia humu ndani.
Huko hatunaga maji ya baridi. Kwa hiyo karibu na maji yetu haya.
Usijali. Mimi mwenyewe sipendi maji ya baridi. Basi basi basi. Asante.
Ongeze. Sawa.
Hapana, asante, natosha.
Haya.
Haya.
Bibi,
Be.
mimi hapa hata sikai sana.
Kwani?
Natoka. Amna, nimekuja tu kumuona rafiki yangu mara moja. Sema uzuri upo na wewe. Sio mbaya.
Sawa, hata kama niko na mimi siongee naye wewe.
Amna, mimi na wenzangu huko nyumbani.
Si umetoka nyumbani?
Kweli, lakini nilimwaga mama nitawahi kurudi. Nitarudi siku nyingine.
Na?
Namruhusu aondoke kwa sababu mama amekaa muda mchache na anasema anaondoka.
Sasa bibi utamzuia kama ndo ratiba yake amepanga hivyo.
Mimi nimempenda tukae tuongee jamani.
Oa, baki na bibi yako kakupenda.
Ilikuwa
Amna bana, mimi nawahi, si unajua tena nyumbani naambia mama sitachelewa kurudi.
Sawa.
Eh.
Basi haina shida. Karibu.
Aya. Aya.
Je, nimsindikize basi mara moja.
Haya, asante.
Unamwona mjukuu wako viatu vangu na nilimwambia. Chami.
Abe kaka.
Niletee viatu hivyo basi.
Asa wewe.
Subiri kidogo nichukue viatu. Sawa.
Na wewe uoe.
Aya, sawa.
Umri unaenda.
Nafunga. Umeelewa? Anisha kwambia Chami. Ngoja nimsindikize mgeni. Bibi, nakuja basi.
Haya.
Sijui tunaelewana vizuri.
Sawa mama.
Sifurahishwi hata kidogo na mienendo yenu wewe na mwanao. Sasa basi, samaki mkunje angali mbichi, na akikauka atavunjika. Nipo sebuleni.
Yaani huyu mtoto huyu anataka kuniletea shida mimi na babake. Jamani. Yaani watoto wa siku hizi sijui wana nini. Ah. Nachoka mimi.
Chami.
Kaka.
Alafu sijakipenda ulichokiongea mbele ya mgeni.
Kaka na heshima siala tu.
Au sio masiala? Masiala gani mbele ya mgeni? Masiala gani hayo?
Msamehe bwana.
Basi nisamehe.
Bibi huyo mjukuu wako muda mwingine waga anaboa.
Tunamuelewa huyo kulopoka tu.
Angeongea hata mgeni aishaondoka. Mbele ya mgeni anaongea hivi.
Sasa atarudia tena, msamehe tu. Shankana.
Na vipi kuhusu chakula?
Chakula tayari ndo nasafisha tu hapa, nilete chakula tu.
Poa, mimi naenda zangu kujiandaa huko. Nataka niondoke niende kazini. Bibi, mimi naenda ndani mara moja.
Huzuni imetanda moyoni, huzuni imetanda moyoni, huzuni imetanda moyoni, huzuni imetanda moyoni.
Oh. Da Janet vipi?
Safi, mambo.
Safi, uko poa?
Niko poa, mzima.
Mzima, niambie.
Fresh.
Vipi, mbona mtaani kwetu?
Nilikuwa naelekea nyumbani kwenu.
Nyumbani?
Ndio.
Kuna mtu unamfuata nyumbani?
Naelekea huko maana nimepita pale kazini kwako siku mbili, si tatu ile sijakukuta, nimemkuta rafiki yako. Ah. Amenijibu majibu sio, sijapenda la nini.
Nani? Panda au Zozo?
Panda.
Ndo kakujibu hivyo?
Ndio, yani.
Mmefikia wapi? Mbona Panda rafiki yako?
Yaani sijajua amenijibu ovyo sana.
Panda bidi mzoee. Kuna muda akiwa na hasira zake, hapendi kusumbuliwa. Usijisikie vibaya wala usimkasirikie. Siku hazifanani.
Sawa.
Haya, poa, ngoja mimi nielekee kazini basi. Nisikucheleweshe uelekee na safari zako huko.
Hivi dadi, kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu?
Hisia zako, hisia zako. Sijakuelewa Janet, unamaanisha nini?
Usichoelewa kipi? Kwani wewe ni mtoto mdogo?
Janet, hata kama mimi sio mtoto mdogo, lakini kwa nini ufiche? Usiongee kitu ambacho kinaeleweka mimi nikuelewe, kwa sababu sijakuelewa umezungumzia hisia. Hisia gani?
Dadi, mimi nakupenda. Kwa nini usinielewe? Unajua hata leo nilikuona, nilitaka nikuite lakini kuna mdada ulikuwa naye ameshika mfuko.
Sawa, ndio. Nilikuwa naye ndio.
Nilishindwa kukuita kwa sababu ulikuwa na mdada. Nilishindwa. Ila naomba ujue kwamba mimi nakupenda sana.
Janet, sitaki nikuvunje moyo kutokana na moyo wako wa upendo, kwa sababu binadamu tumeumbwa kupendana. Lakini nafasi ya upendo wako kwangu mimi nahitaji sana. Lakini mimi moyo wangu tayari kuna mtu nampenda. Na kama ulivyosema kuna mtu mimi niona naye. Yule ndo mwanamke ambaye amekaa kwenye moyo wangu na nampenda sana. Sasa mimi sijui nawezaje kupokea upendo wako kwangu.
Dadi, mbona unanivunja moyo?
Sio kwamba nakuvunja moyo Janet. Naomba niwe mkweli kwako kuliko kuficha alafu baadaye nikaja kuzitesa hisia zako ambazo umejitolea kwa moyo mmoja kunipenda mimi. Janet, yule ulioniona naye mimi ndiye mwanamke ambaye nampenda mimi. Na simaanishi kwamba wewe sikupendi na kuchukia, hapana. Ila wewe nakupenda kama rafiki yangu. Na yule tayari nishamkabidhi moyo wangu kama mpenzi wangu. Na nimemwahidi sintokuwa tayari kumuumiza wala kumcheat kwa mwanamke yoyote. Je, itakuwaje kama akigundua kwamba mimi nimemcheat kwako?
Dadi, nakuomba naomba lifanyie kazi hilo.
Na sitakuongopea. Ila napenda nikushauri kitu kizuri kwa sababu mimi pia na upendo na wewe kama rafiki yangu. Na naamini kabisa nikikupa nafasi wewe kwangu mimi nitakuwa nakukosea kwa sababu nitakuwa stand yake. Nitakwambia nakupenda huku sikupendi, afu moyo wako utawekeza kwangu, afu mwisho wa siku nitakuumiza bure. Kwa ni bora nikwambie ukweli. Mimi na mtu ambaye ninampenda. Nisamehe sana. Naomba usijisikie vibaya na wala usinichukie. Sawa Janet. Basi mimi nikutakia safari njema unakoenda. Acha nielekee kazini.
Sawa, ila naomba lifikirie hilo.
Janet, unanipa mtihani mgumu sana. Yaani sielewi hata nikusaidieje. Kwangu itakuwa ngumu sana kwa sababu hata yule pia anahitaji upendo wangu pia. Na mimi nimempromise kutokumuumiza wala kumcheat kwa mtu mwingine. Sasa itakuwaje tena nikufikiri wewe? Si nitakuwa namkosea yeye? Vuta picha. Geuza upande wa pili wa shilingi kama ingekuwa ni kwako wewe. Alafu nakufanyia kitu kama hicho ungejisikiaje? Kwa sitamani kumuumiza wala wewe pia sitamani kukuumiza kwa sababu nikikupa nafasi ili hali moyoni mwangu haupo kama mpenzi wangu, nitakuumiza. Na kwa nini kuumize?
Dadi, ila jua nakupenda.
Hebu naomba nisamehe. Hebu sahau, tafuta mwanaume mwingine. Sawa Janet? Naomba unisamehe.
Mapenzi yananifanya nikose usingizi, kula kulala siwezi.
Huzuni imetanda moyoni, huzuni imetanda moyoni, huzuni.
Nani? Mimi bwana.
Yananifanya nikose usingizi, kula kulala siwezi, yani nusu niwe chizi, medura imesha.
Haya mwenzetu uko ulikotoka kwema? Janet. Janet.
Abe.
He. Ndio kwa mbali hivyo.
Wewe acha tu shoga yangu.
Ushaanza kumekucha. Haya unaanza nini sasa? Umetoka hapo ukiwa na furaha zako. Umerudi. He, mwenzetu vunja sura hivyo.
Dadi wa kunijibu mimi hivi kweli?
He. Nikajua mimi umenuna sio una nini, umepoteza hela, umepoteza simu. Dadi.
Ndio.
Wewe nikwambie mara ngapi? Kabisa umekaa unaumiza kichwa chako dadi.
Ndio rafiki yangu.
Kwanza wewe mwanaume mwenyewe wa nini? Hana mbele wala nyuma. Maisha yake mchota maji.
Kumbuka hichi dadi mimi nampenda, sijawahi kumtamkia hata siku moja.
Kulikoni mwanangu? Toka muda wote ule ulivyoondoka ndio unarejea muda huu. Ulikuwa wapi haswa?
Mama, mimi nilipitia kwa rafiki yangu ndio maana nilichelewa.
Kwa rafiki yako? Ina maana huyo rafiki yako hajui kama wewe una wazazi? Hajui kama una kwenu, kwamba akusindikize kwenu basi. Unajua babako amenigombeza sana leo. Nimegombezwa leo kama mtoto mdogo. Sijapenda hiki kitendo kabisa. Mimi ni mama yako, ni shoga yako. Yaani mimi nagombezwa kwa sababu yako wewe. Yaani ulichokifanya sio kizuri. Sisi ni wazazi wako. Tunapenda tukulee kwenye maadili mazuri, ili kesho na kesho kutwa sisi hatupo, wewe usiwe ni mzigo kwa watu. Unanielewa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa, naomba unisamehe.
Sawa, mimi naweza nikakusamehe, lakini baba yako amekasirika sana. Yaani usirudie tena hiki kitendo, sio kizuri.
Sawa mama.
Haya, kama umekiri kweli hautarudia. Nimekuelewa. Kafanya usafi, tamwambia babako.
Kwa hiyo kinachofanya kikuumiza kumbe hujamtamkia.
Leo ndo nimemwambia, lakini majibu alionijibu ananiambia yeye ana mtu wake.
Achana